Kwa hiyo ambacho napenda kusema, namshukuru Mungu. Mungu amenipa mume. Utukufu. Bado hizo sauti hazijamaanisha kwamba ni watu wenye ushindi. Utukufu. Majina yangu naitwa Joselina, mtoto wa Boniface, mjukuu wa Zangua. Mimi ni mzaliwa wa mkoa huu, mkoa wetu wa Kagera, lakini nimesimama mbele ya madhabahu na mbele yenu kwa ajili ya matendo makuu Mungu ambayo ameweza kunitendea katika hii madhabahu. Kwa kweli mara ya kwanza nilipofika mahali hapa nilikutana na nguvu ya ajabu. Amina. Nikawa na shauku pia mara ya tatu. Kwa kweli mimi nilikuwa sichelewi ibadani, lakini nilipokuwa nikijibidisha ndio nilipokuwa nikizidi kumuona Mungu akitenda ndani yangu. Kwa kweli Mungu amenitendea vitu vikubwa, nikisema nivisimulie ni mambo makubwa sana. Yaani mnavyoniona tu au mara ya kwanza jinsi mlivyoniona. Mchungaji hapa ameweza kushuhudia binti mmoja kwamba alikuwa ni mzuri, ni mzuri kweli. Lakini kuna roho na changamoto ambazo zilikuwa zinanifuata mimi. Muda mwingine navaa hivi najifikiria, hivi mimi wanaume kweli hawanioni? Akusema dada umependeza, alafu mimi nikijiangalia kwenye kioo na mwanya, wanasema watu wenye mwanya ni wazuri. Nikichana nywele yangu bwenzi, mnaona jinsi ilivyokuwa nikiweka design. Lakini nilipofika mahali hapa nikakuta maombi ya kuambatanisha sadaka yako na kuinenea sadaka yako. Mimi wanaume walikuwa wananichumbia, dada nakupenda. Kumbe si kwamba kila mmoja anayekuambia nakupenda nakupenda. Ingawa nakupima kiimani akuone kwamba wewe uko rahisi au la ukoje. Lakini mimi niliorodhesha yale majina ya wale watu walioniambia dada nakupenda. Nikaja mbele ya madhabahu, nikafumba macho, nikamwambia Mungu, nikajiungamanisha na nguvu ya madhabahu ya ngome ya uzima. Kama nitakapoondoka mahali hapa, nitakapolala, naomba unipe mume aliye sahihi. Kwa sababu nilikuwa nimeorodhesha wanaume. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nataka mimi mume, sitaki wanaume. Cha ajabu, nitoka hapo ilikuwa ni siku ya Jumanne kama sikosei. Na hapo nilikuwa najibidisha, nilikuwa naishi Chato Mganza, lakini nilijitahidi kwenye siku mbili tatu. Huyo mume ambaye nilimwambia Mungu akapiga simu, mimi nakuja kwenu. Da. Nikasema huu ni muujiza mkubwa. Nikajifikiria, je, na anakuja kwetu? Amina. Ndugu ninao wengi. Yaani wazo la kwanza nililoliwaza, nikafikiri huyu baba naye anazingua zingua. Sasa na mimi nikamwambiaje, hivi nimpime imani? Mimi kesho sipo nyumbani, wanasafiri wanaenda Dar es Salaam, kwa wanategemea kurudi mwezi wa 6. Kwa hiyo kama uko tayari we niambie, na kama uko tayari basi useme, je, utavumilia mpaka mwezi wa 6? Kumbe baba kaishaingiwa na kishawishi. Hakuchelewa, asubuhi yake akapiga simu akafika. Lakini mimi hicho kifanya alipokuja nimwambia naomba picha yako uje nayo, kwa sababu nilikuwa nimeshaiona siri ya madhabahu. Yule baba na yeye akajiingia vizuri tu kwenye mtego. Nikasema basi hapa hapa hata wewe utakapoondoka haina shida, mimi nimebaki na picha yako. Ile picha nikaja nikaiungamanisha mbele ya madhabahu. Kwa hiyo ambacho napenda kusema, namshukuru Mungu. Mungu amenipa mume. Kwa napenda kusimama kumshukuru Mungu, kumshukuru mtumishi wetu Nabii Mtemi Buberwa kwa kazi ambayo Mungu amemwitia mahali hapa.
Ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya vikongo ya waganga wakuu. Buberwa.